Nyumba moja katika mtaa wa Kiponda imeungua kwa moto. Tupate taarifa zaidi. Wakielezea tukio hilo, wakazi wa nyumba hiyo Bwana Nizari Ishaki na Bibi Asila Mshenga wamedai kuwa walikuwa wameuona moto ukitokea sehemu ya juu na kuwanusuru watoto waliokuwemo ndani ya nyumba hiyo. Hata hivyo, amesema chanzo cha moto huo haujafahamika hadi sasa.
Nilikuwa hapa chini na babangu mdogo.
Juu imewaka nini?
Yaani ndio mimi niko chini, nilikuwa sijui kitu gani ambacho kilisababisha kuwaka moto. Sasa yule babangu ananiambia moto moto. Sasa mimi nikakimbilia mbio ili kuokoa wale wenzangu watoke nje. Lakini chanzo hasa sikijui kule moto ulianza sasa.
Bwana Nizari amedai kupoteza zaidi ya shilingi milioni 10 ambazo milioni 5 zilikuwa ndani ya nyumba yake kwa ajili ya biashara.
Nirudi kazini, nilikuwa ndani ya chumba changu. Sasa baadaye kidogo nasikia huyu saa karibu na saa 1:30 tuseme, huyu dada anapiga kelele juu, kaenda kuwafungulia watoto, kaona moto. Mimi kukisia kama mali yangu imepotea milioni 10 tuseme, na lakini milioni 5.5 ilikuwa ndani ya kabati ya biashara ambayo nasubiri ilikuja mali nikanunue, pia imepotea. Na tuseme ndio vitu vya mke wangu, wanangu, uniform za shule, vitu vyote.
Walioshuhudia wana haya kueleza kuhusiana na tukio hilo.
Tumetoa msaada mkubwa sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka alipofikia, na pia watu wa fire wamesaidia sana na masuala ya juu huko alhamdulillah, lakini nyumba yote imemalizika, yote imemalizika, hakuna kilichobaki. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wote wametoka salama, msaada wa wananchi na fire imefanya kazi yake. Tumeshukuru serikali kwa msaada wao.
Akizifaraji familia hizo kwa niaba ya serikali, waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mohamed Abudu amesema serikali inatoa pole kwa maafa hayo na kusema kuwa inatafuta njia za kuwasaidia na kutoa shukrani kwa wananchi kwa kuwasaidia familia hizo.
Shukuru sana wananchi wapo, kufanya kazi kubwa sana, kufanya kazi ya kusaidiana na wenzao katika kuuzima moto wenyewe kwenda hatua za awali mpaka pale ambapo fire ilikuja akashirikiana kufanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru wananchi kwa kazi hiyo kubwa ambayo wameifanya. Lakini niwape pole kwa sababu ni mtihani wetu pamoja, ni maumivu yetu kwa pamoja, hasara yao hasara yetu kwa pamoja. Kwa hiyo tutashirikiana kutafuta ufumbuzi.
Aidha, Mheshimiwa Abudu ametoa tahadhari kwa wakaazi wa Mji Mkongwe na wananchi kwa ujumla katika kipindi hichi cha mvua kuchukua tahadhari kabla ya maafa hayajatokea.
Ambao wanahisi nyumba ziko katika hali mbaya, ziko mbovu zaidi kwa sababu mvua kubwa zinakuja, na taarifa zaidi ya serikali kuhusu mvua hizo itatolewa. Lakini kwa wale ambao wanaona nyumba zao ziko katika hali mbaya na mvua hizi, lazima watafute namna yote ile ya kuhama katika maeneo hayo, kwa sababu athari inaweza kuwa kubwa zaidi.
Nikiripoti kutoka Kiponda ni Hamisu Ali, ZBC.